Niko tayari kuwaona wanawake wote wa pembeni kama fremu za baisikeli.
Piga kelele wewe.
Wewe makofi kidogo basi. Wacha wewe.
Wanaitwa Chidi Designer Suti Bega.
Designer suti bega.
Wewe anaitwa Chidi Designer Suti Bega.
Hamna kulia jamani, nini tena?
Jamani, pole pole jamani.
Wewe njoo tu ama
Wewe umetoka msibani juzi umelia sana.
Chidi mgeuze kidogo, geuze.
Chidi geuka huku basi.
Hapo njoo tena kadi.
Tulingishie kidogo basi.
Eh.
Sasa itakuwaje? Kulia mbona anapiga sana?
Na nafikiri mnaweza mkadhani movie, ila sio movie jamani.
It's not a movie. Hatulaga kiki za kishamba.
Bango ni kubwa.
Huyu anaitwa Chidi Designer Suti Bega.
Natakiwa mjue kwamba sio movie.
Mambo ya Chidi Designer Suti Bega hatari hatari. Tuko ndani ya mjengo.
Tuahidi bwana harusi lini?
Mambo ni mazito, mambo ni mazito. Kuna busu limekosekana. Mambo ni mazito.
Busu limekosekana.
Naomba tuahidi bwana suti bega.
Busu limekosekana.
Busu
Busu limekosekana.
Mambo ni mazito, mambo ni mazito. Mambo ni mazito hataki. Jamani, wewe Chidi Designer ndio kweli tena? Haya, nimeamini. Haya. Bora niongee leo, siku imeshafika.
Wasichana wote wazuri warembo mpaka ukaamua kufanya hili jambo kwa Jackie. Na Jackie kwa nini umezuia?
Video ambazo umetoka kuzitazama sasa hivi ni tukio moja tu la mwanadada anaitwa JAQUELINE WOLPER kutoka kiwanda cha Movie Tanzania Bongo Movie kuvishwa pete na mpenzi wake anayedaiwa kuitwa Chidi. Bwana anaitwa Chidi. Sasa wengi wakawa wanajiuliza wamevishana pete ndio, hatukatai, ni baraka pia hizo kuona wamepiga hatua kwenda kwenye uchumba, lakini mapenzi yao yalianza siku gani? Yani yalianza lini? Yana muda gani mpaka wafikie kuvishana pete? Kwa sababu kwa mujibu wa mitandao, mastaa wengi ambao wana date lazima tungeona tu kama sio kusikia. Yani mtu fulani anatoka na mtu fulani, sometimes mapenzi wanasema kwamba hayajifichi, ni kama kukohoa, unaweza ukajibana sana kukohoa, lakini ikafika muda wakaachia tu. Kwa hivyo Jacqueline ni star mkubwa tu Tanzania wa Bongo Movie, lakini Chidi yeye binafsi ndo kwanza namuona sasa hivi kwenye hiyo tukio, sijawahi kumuona kabla au kumjua kabla. Lakini star JAQUELINE WOLPER kama angekuwa na mahusiano na muda mrefu na Chidi, tungeona kwenye mitandao kwamba wamekuwa wakidate na vitu vingine kama hizo picha, kwa sababu mahusiano ya mastaa mara nyingi huwa hayajifichi. Kama hata ongea mwenyewe basi wale kuna mashilawadu wale ambao ni wana wafuatiliaji wa taarifa wale wangejua lazima kwamba huyu ana mahusiano na mtu fulani. Sasa kufuatia kuto kujua mahusiano yao yameanza lini, kwa sababu kizingatia pia JAQUELINE WOLPER ametoka kuachana na mpenzi wake Yankila sio muda mrefu, kama wiki chache tu nyuma wameachana. Hivyo imechukua muda gani mpaka yuko na Chidi mpaka kuvishana pete? Ni muda mchache sana. Watu wanaona inawezekana ni kiki, na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Chidi ni designer wa mavazi aina ya suti, yani ana kampuni yake ya kudesign mavazi. Inawezekana pia amemlipa JAQUELINE WOLPER kusudi wafanye promo, yani ainuke kidogo awe na trend, kwa sababu atahojiwa na mitandao, yaani atahojiwa na vyombo vya habari, online TV zitamfuata kumhoji, vipi ulimvisha pete Jacqueline, mapenzi yako naye yalikuwaje mpaka kufikia hatua hii, una mpango gani wa ndoa na vitu vingine kama hizo. Kwa hivyo ili kumhoji zaidi watu watazidi kumfuatilia na kukuza brand yake na kampuni yake ya utekelezaji wa mavazi aina ya suti. Mbona bana, inawezekana wametumia tekniki hiyo, mbinu hiyo kwa ajili ya kujiongezea vipato wao kwa wao, kwa sababu hiyo haiwi na faida kwa Chidi peke yake, hata Jacqueline mwenyewe inawezekana ikawa na faida, kwa sababu anavyozidi kuongelewa zaidi kwenye mitandao ndivyo ambavyo hata biashara zake zinazidi kwenda mbele, zinazidi kusonga, anazidi kutanuka zaidi, anapata pesa na vitu kama hivyo. Usisahau kwamba Jacqueline ni Mchaga yule, na sifa kubwa sana ya Wachaga, hata ukimuuliza mtoto mdogo atakwambia ni kupenda pesa. Inawezekana limekuwa kama deal, wamelipana vizuri, halafu wameingia kwenye mitandao kutengeneza kitu hicho. Hatuwezi jua, yote yanawezekana. Tusubiri tuone uchumba wao utaenda mpaka muda gani. Umetazama hizo video zote Tukio ambalo limefanyika ofisini kwa Wolper ambako anauza mavazi, anashona pia. Tukio limefanyika leo hii, I mean jana jioni Jumamosi ya kuamkia leo Jumapili. Unaweza kuacha comment yako mara baada ya kutazama video hizo ambazo nimekuwekea mwanzoni kabisa mwa video hii. Unaweza kutazama tena ukaona jinsi gani ambavyo unaweza kufikiria hata wewe kama ni kweli wako na mahusiano ama pengine ni kiki tu za mjini, kwa sababu sasa hivi maisha bila kiki mzee, inawezekana ukafa maskini.